Kuendelea kusalia nasi, kipindi hewani ni Asubuhi Njema, na sasa tuko katika kipengele cha fatawa mitandaoni, kipengele ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuuliza swali lolote ambalo linakutatiza katika masuala ya dini yetu hii ya Uislamu. Chochote kile ambacho kinakutatiza utauliza kupitia ujumbe wa SMS au kwa upande wa WhatsApp kwa kupitia nambari ambazo zitaonekana hapo katika runinga yako hapo. Naitwa Ali Abdallah Mapande, niko na Sheikh Hamza Ramadhan, ndiyo atakayekuwa mjibuji wa maswali yetu ambayo utakayotuma wewe mtazamaji kupitia nambari hizo za simu. Utapata kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari hizo. Cha kuzingatia tu, hatupigi simu, ni kutuma ujumbe mfupi wa maandishi au kutuma SMS au kutuma ujumbe kupitia WhatsApp. Tutapokea ujumbe wako kisha Sheikh atakujibia hapa insha Allah. Na hapa naona jumbe ziko nyingi sana. Moja kwa moja tuingie katika swali la kwanza Sheikh. Assalamu alaikum, naitwa Abubakar kutoka Singida. Swali langu, napoanza kuswali kwa nini napiga miayo sana? Ili swali hili. Nyingine anasema asalamu alaikum, naitwa Mwajuma Shabani kutoka Urambo. Nauliza kama mtu kaoa Kiislamu alafu anaenda kanisani, huyu mtu hukumu yake ikoje? Sheikh, tajibu swali hilo na tutakaribisha watazamaji kuanza kipengele chetu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni atabarra'u min hawli ila hawlika wa min quwwati ila quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tunsur alayya wahdini wa yassir alhuda li. Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila fatira samawati wal ard alim alghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi biiznik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, ni kipindi kingine tena kama ulivyoelezwa. Moja kwa moja bila ya kupoteza muda. Kwanza karibu katika meza hii na nikuambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja kwa moja swali letu linasema, kwa nini mtu anavyoingia katika swala inatokea miayo mingi kumjia na kiasi ambacho akitoka tu kwenye swala hiyo hali inatoweka na wala hahisi tena kile alichokuwa nakihisi katika swala. Hii ni hali ambayo inaweza kumtokea mtu yoyote, na ni sababu kuu huwa ni shaitani ambayo anakuwa ni mwenye kumshawishi mja katika sala yake ili asiwe na utulivu wa kuwa ni mwenye kuyafanya yale ya ndani ya swala peke yake, na matokeo yake anamhamisha mpaka na mawazo, anamhamisha mpaka na kusahau hata vile vipengele ambavyo anatakikana avifuatanishe katika swala yake. Huyu shaitani yusama Khinzab, anaitwa Khinzab. Alimjia bwana mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, hakika mimi inni ajidu shay'an fi salah, hakika mimi napata kitu katika swala kiasi ambacho na sahau mpaka hadi kumtaja Allah na vile vipengele vya ndani ya swala nakuwa na visahau. Mtume akamwambia, dhalika shaytan yusamma Khinzab, huyo ni sheitani anaitwa Khinzab. Fa idha ahsastahu fatful ala yasarika thalatha thumma sta'idh billah watful ala yasarika thalatha. Ukimuhisi huyo ni sheitani ambaye anaitwa Khinzab, yushawishu fi swala, anakuwa analeta tashwishi katika swala. Unapomuhisi basi sema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, thumma watful ala yasarika, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyo sahaba alivyomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwelekeza hili, Akasema fafaaltu dhalika, nikafanya hivyo hivyo kama alivyonielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilivyoona kuna hali inanijia, basi nikasema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, na nikatemea upande wa kushoto mara tatu. Fa adhhaba Allahu anni, Allah akaniondoshea hiyo hali na yule sheitani akawa hanisumbui tena. Kwa hiyo huyu ni sheitani ambayo anakushawishi katika swala yake. Kama ambavyo kwenye kuchukua udhu kuna sheitani anaitwa Al-Wulhan, anakupumbaza. Unaweza kujikuta umesahau ulikuwa uende kwenye kuosha uso, ukaenda kuruka kwenda kuosha mkono, badala ya kupaka kichwa ukaruka kwenda kwenye kuosha mguu, badala ya kuanza kulia uende kushoto, kaanza kushoto kuelekea kulia.
Kuosha mikono, miguu kwenda kule
Huyu ni sheitani anaitwa Al-Wulhan. Huyu naye anasumbua huko upande wa udhu. Ama huyu Al-Khinzab anasumbua katika swala.
kaswala.
Kwa hiyo wewe mlani sheitani, alafu kisha endelea na swala yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea. Ama mtu huyu ambaye kafunga ndoa ya Kiislamu alafu kisha yeye anaenda kanisani, hii dhahiri kwa kitendo chake hichi, yawezekana kama ni mwanaume alifanya ghishi ya dini, yani utapeli wa dini. Yeye ni Mkristo lakini kaja kwa Waislamu kaoa binti yao kwa kuwaaminisha kwamba yeye ni Muislamu, akafunga ndoa ya Kiislamu, lakini yeye dini yake na itikadi yake ni ya Kinasara na ni Mkristo. Kwa hiyo huyu ni Mkristo na wala si Muislamu, na ndio maana kwenda kufanya kwake ibada anaenda kanisani, huku alikuja kufanya utapeli. Kwa katapeliwa huyu binti ambaye kadanganywa na huyu bwana kwamba yeye ni Muislamu na ila hali si Muislamu. Na watu kama hao wapo, matapeli wa dini wapo, kama mnavyosikia kuna matapeli wa mapenzi ndio wa namna hii. Mtu anakuja kwenu kwa sura ya dini, lakini laisa fi dini fi shay, sio katika dini chochote, wala ad-dinu laisa lahu ilaqa bainahu wa baina hadha ar-rajul, na dini haina uhusiano kabisa na huyu mtu. Huyu ni tapeli. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzoni kabisa awali ya mtu anapokuja kuposa akatupa angalizo na akatupa maelekezo, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqah, atakapokujieni yule ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake. Kwa maana sisi tutakiwa tumfahamu mtu dini yake, muslimun kana au kafiran au yahudian au nasrania, ni muislamu au kafiri huyu, na myahudi mnasara, tunatakiwa tuwe na yakini nalo, sio jambo tu la kubahatisha. Alikuja na kanzu bwana. Sasa hivi kanzu ni vazi linalovaliwa na kila mmoja.
Na kila mtu
Kofia ni vazi ambalo linavaliwa na kila mmoja. Kilemba ni kitu ambacho kinafungwa na kila mmoja. Tena siku hizi wanapenda hawa ambao si Waislamu kuyavaa haya mavazi kwa kuficha ile ukafiri wao na kuto kujidhihirisha, ili waweze kufanya mambo yao pasipo kushukiwa. Tena wanafanya kwa ajili ya maslahi yao binafsi, sio kwa ajili ya dini. Kwa hiyo unapomwona mtu kavaa kanzu usimhukumu moja kwa moja kwamba ni Muislamu, kwa sababu kuna nchi ambazo mavazi haya ni ya jadi kwao na ni kama tuseme ni vazi
Kiutamaduni.
ni tamaduni ya kikabila. Sasa sio kila anayevaa kanzu ni Muislamu, na wala si kanzu sio Uislamu, kwa mantiki ya kwamba hii ukishavaa kanzu tu wewe tayari una nguzo tano za Uislamu na una nguzo sita za imani na wewe una nguzo tatu, una nguzo ya ihsani.
Umeshaingia.
La, hapana. Kanzu kwa sasa na wala haitokuwa kuwa ni nguzo katika dini wala haitokuwa ni alama katika imani, bali itabaki kuwa ni vazi la heshima, lakini limeshavamiwa na halitakiwi kuonesha kwamba kwa vazi hili basi huyu ndio mtu yuko perfect, hana kasoro. Chunguzeni dini kwanza, chunguzeni tabia, ndio mumuozeshe mtu. Kinyume na hipo mtawaozesha mabinti zenu kwa watu ambao hawana tabia wala hawana dini, na matokeo yake ndio haya. Mtu anapokuwa ameshaoa basi tayari anadhihirisha ile dini yake, anaanza kuendelea kwenda katika kanisa lake, lakini tayari ameshamchafua binti yenu.
Swali ni je, hii ndoa ipo au
Ndoa muda wako akafanya utapeli haitokuwepo, kwa sababu tulimuozesha tukiamini yeye ni Muislamu na kumbe yeye ni Myahudi.
sawa?
Na Muislamu haolewi na kafiri. Haifai binti wa Kiislamu kuolewa na asiyekuwa Muislamu.
Muislamu.
Automatic tukishajua kwamba huyu ni kafiri, basi ile ndoa inakuwa ni mulgha kuanzia hapo.
Shukran sana Sheikh.
Naam.
Huyu anauliza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza hivi, kama mtu akiwa na swali peke yake alafu akawa anasoma kwa sauti ya kusikika, je, swala yake inaswihi?
Naam, kama ni sala za ajaharia za kudhihirisha sauti, inajuzu kusoma zile rakaa za kudhihirisha sauti kwa sauti, na kama ni swala za siri haifai kusoma kwa jaharan, kwa kudhihirisha. Na hata kama zile swala za jaharia, kuna rakaa zile zinazosomwa jaharan na kuna rakaa ambazo zinasoma sirra. Rakaa zinazosomwa jaharan, yani waziwazi, ni rakaatain, zile rakaa mbili za mwanzo kama vile maghribi na isha zinasomwa kwa wazi, iwe mtu yuko munfarida, yuko peke yake, au imaman, au yeye ni imam. Zinasomwa rakaa za mwanzo kwa sauti, na hii ndio sunna. Na rakaa mbili au moja ya mwisho ya salatul maghribi inasomwa kwa siri, iwe mtu anaswali peke yake au ni imamu anawaswalisha watu. Ama maamuma yeye hatakii kudhihirisha sauti, bali asome kiasi cha kujisikia yeye mwenyewe au kusoma kile ambacho hakisikiki kabisa, lakini atikise ulimi wake, asome kwa ulimi na wala asisome kimoyomoyo. Kinachopaswa ni kusoma kwa ulimi na wala si kunung'unika kwa moyo akawa anafatizia kiakili. Hiyo haitwi kusoma. Kusoma ni kule kutikisa ulimi hata kama sauti ikawa haisikiki. Na hili halipo kwenye kusoma Qur'ani tu peke yake, bali kwenye nyeradi za kurukuu, kuitidali, kusujudi, kukaa baina ya sijida mbili, tahiyatu, kumswalia Mtume, kuomba dua, yote yanayofanyika katika swala ayatamke kwa ulimi wake na wala asiyapitishe kwenye akili na moyo. Hiyo ndo itaitwa amesoma. Lakini akikaa kimya akafunga mdomo akawa yeye anapitisha kiakili, hii hajasoma. Naam.
Sasa huyu anaitwa asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naitwa Ashura kutoka Zanzibar. Sheikh, je, inafaa mtoto mwari kwenda kuhiji Maka?
Haji na ibada zingine zote za Kiislamu zinafaa kwa kila aliyekuwa Muislamu, mkubwa, mdogo, wa kiume, wa kike, isipokuwa kwa mwanamke, iwe ni mtu mzima, iwe ni mdogo, iwe ni msichana ambaye amebaligh au kabla ya kubaligh au baada albulughu, ameshakuwa ameshavuka ile umri wa usichana, wote wanashurutishwa wawe na maharimi wao. Maharimu ni nani? Maharimu ni yule wali wake. Tunaanza baba mzazi wake, babu mzaa baba mzazi, au aliye chini ya hapo kaka zake, wale ndugu wa baba, maami wale wanaweza wakawa ni nani? Maharimu wa huyu binti, au watoto wa kaka zake. Yani yeye yule binti kaka zake ni wakubwa, wameshazaa, wana watoto wa kiume pia, wao wanakuwa ni nani?
Ono
Ni maharimu wao.
maharimu.
Wa in nazala, na kushuka chini, na kule kuanzia baba na babu, na wa in ala, na kwenda juu, na amam, maami wale pia nao wanahusika katika kuwa ni mawalii. Kwa hiyo akienda na moja kati ya hawa watu, yeye yuko safe, yuko salama, sharia inamruhusu kwenda haji au umra pasipo kuangalia umri wake, na itakuwa ni yenye kukubalika na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala atayapata. Alikuja mama mmoja akiwa na kitoto kidogo katika haji, akakiinua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akauliza, alihadhihi hajjun ya Rasulallah? Mtume wa Allah, kwa huyu mdogo pia inapokelewa haji yake? Mtume akamwambia naam, laha alhaju wa alaik, ana haji anaandikiwa malipo, na wewe ulimleta pia unaandikiwa malipo. Lakini kuna kitu ambacho kwa huyu mdogo, kama aliwahi kuhiji akiwa ni mdogo, akisha kuwa amebaligh, atatakiwa sasa ahiji ile hija ya wajibu. Hii akihiji akiwa ni mdogo inakuwa kwake ni sunna, ama atakapokuwa amebaligh bado anadaiwa ile haji ya wajibu, na atakapoitekeleza hapo sasa hatodaiwa tena katika umri wake.
Na kitu kingine ambacho wanawachuoni wanakidokezea kuhusu maharim, leo hii haji si kama ilivyokuwa mwanzo, watu wanaenda kwa kutumia wanyama, kwa kutembea kwa miguu, alafu hapakuwa na miundo mbinu ambayo ina usalama wa hali ya juu kama ilivyo sasa. Leo hii mtu anatoka nyumbani kwake na usafiri akiwa na kundi kubwa la Waislamu wenzake, akina mama na akina baba, na wanapanda kwenye chombo kimoja chenye kuaminika na wanashuka katika eneo moja ambalo yale ambayo yalikuwa yanaweza yakahofiwa mwanzo kwa mtu kukata masafa akiwa anatembea peke yake kwenye mapori, kwenye majabali, kwenye milima, kwenye mabonde na kwenye majangwa, hayapo tena katika mazingira ya sasa, kwa sababu mtu anapanda ndege moja kwa moja anashuka airport, hotelini katika mazingira yale ya kufanya ibada, wanakuwa wanachukuliwa na mabasi na wanarudishwa. Kitu kama hicho kunakuta yale ambayo yanahofiwa hayapo sana tena. Unaweza kukuta mazingira ya mji wake anakoishi huyu mtu ni hatarishi kuliko ile safari ya kwenda haji. Kwa sababu gani? Huku mtaani anatembea Kariakoo, Mtandika, Mbagala, Golamboto, sijui Kijitonyama, sijui wapi, yuko peke yake, wala hakuna maharimu yake na wala hakuna mtu anajali. Lakini huku kwenye haji mbona kuna mazingira ambayo ni salama zaidi. Sasa wanawachuoni kwa kuzingatia hilo wanaona kwamba inajuzu kwa sasa patakapokuwa na kundi lenye kuaminika na haya mazingira ya safari yaliyoandaliwa, akasafiri na akafanya ibada yake akarudi, muda wa kuwa kuna haya mazingira. Wa ila, na kama hamna haya mazingira, basi hatakiwi kwenda mpaka hadi awe na nani, na maharimu yake.
Sasa mtazamaji wa Africa TV, sasa pia tuko, unaweza kutuma ujumbe wako kupitia WhatsApp namba yetu huku na tukasoma ujumbe wako huku. Upande wa WhatsApp ile hapa swali nasema, Sheikh, mimi nimeolewa lakini wakwe hawanitaki na nikikaa na mume wangu naumwa.
Wakwe zake hawamuhitaji, na mume ndiye ambaye amemuoa na yeye anamuhitaji.
Wakwe zake hawamtaki.
Yaishi na mume wake, na kama kuumwa kwake labda anafanyiwa sihiri, anafanyiwa aini na hasadi, atafute matibabu. Lakini matibabu makubwa ni kufanya nyiradi za asubuhi na jioni, nyiradi za kutoka, nyiradi za kula, za kuvaa, za kuvua, za kuingia, nyiradi za kulala, za kuamka, nyiradi za kuingia chooni, kutoka chooni, nyiradi zile za kusafiri, za kurudi safarini, nyiradi za kuwatembelea watu. Vitu kama hivyo anatakana vizingatie, kwa sababu kuhusudiwa kupo tu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye amesalimika. Na pia zama hizi Mtume swalla sallam anasema dabba ilaikum daul umam, imeshaingia katika umma wa Mtume gonjwa la umma zilizopita, wahiya alhaliqa, na hili gonjwa linanyoa na kuteketeza.
Bita.
Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la aqulu tahliqu sha'r, sisemi kwamba hili gonjwa linafyeka dini, linafyeka nywele, walakin tahliqu din, linateketeza dini ya mtu. Hili ni gonjwa wa hiya alhasad, sio lingine bali ni la chuki. Watu siku hizi wameumbwa na haya, yani wamekuwa na haya maradhi ya chuki, ya hasadi. Hasadi tamanu zawali ni'ma inda al-akhar, ni mtu kutamani yule mtu aliye na neema aondokewe na hiyo neema. Kwa nini amevaa vizuri? Kwa nini kaolewa? Kwa nini ana mtoto? Kwa nini ana nyumba? Kwa nini ana gari? Kwa nini ana kanzu? Kwa nini ana kadha, ana simu? Kwa nini ana... Yani mazingira ya ukiona neema fulani alafu wewe ikakuuma, basi hiyo ni hasadi tayari. Wewe una kihasadi kwenye moyo wako. Wewe unatakikana ubariki. Unapoona kitu umekifurahia na umekitamani, basi sema barakallahu fika, Allahumma zidhu wa barik alayhi, ewe Allah mzidishie na umbariki juu yako. Alafu kuna faida kusema hivyo. Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiraman katibin au ibadu mukramun, waja watukufu wale, wanasema Allahumma a'ti mithlaihi, ewe Mola wangu, ewe Mola wetu, mpe mfano mara mbili ya hichi alichomuombea baraka huyu. Wewe umeona neema iko kwa mwenzako, umemwona mtu ana bonge la gari ambalo umelitamani, Mwambie, muombee kwa Allah, Allahumma zidhu wa barik alayhi, Allah mzidishie, mpe na mengine na mengine, alafu mbariki. Malaika kule mbinguni wanamuomba Allah kukuombea wewe uliomwombea mwenzio hii dua. Allahumma zidhu, Allahumma a'tihi mithlaini, Allah mpe mara mbili yake. Wewe umemwombea mwenzio alionacho hicho na Allah mzidishie. Sasa malaika wanakuombea mara mbili ya hicho ulichomwombea mwenzako, unapata khairi kuliko na ukikunja moyo wako ukawa unafukutika na joto la chuki hiyo. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal hasad, hakika ya hasad, taakulul hasanat, inakula mema ya mtu kama taakulu narul hataba, kama ilivyo moto unavyokula kuni. Unateketeza mema yako kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinapingana na kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawapa, Allah ndiye anasema nahnu qasamna maishatahum fil hayati dunya, si ndio tuliogawa maisha ya watu katika uhai wa dunia. Sasa wewe unachukia vipi mwenzio kaongezewa? Unaona kaolewa, alafu wewe unaikunja roho yako. Wewe muombee baraka katika maisha yako, maisha yake, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mazuri zaidi.
Sasa kwa muda wetu Sheikh, tutajibu swali moja tu la mwisho. Na hili hapa nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza, kama una swali ukitoka kwenye rukuu unasema sami Allahu liman hamida, alafu ukasema rabbana walakal hamd, kabla hujaenda kusujudu kuna dua nyingine au hakuna? Na je,
Hii dua ni ndefu, unaweza kaongezea walakal hamda hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a min shay'in shi'ta min ba'd Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Inaendelea, ni ndefu, unaweza kaifupisha rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu ikaishia hapo, au kaendelea hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a min shay'in ba'd mpaka hadi mwisho.
Anakaongezea hapa anasema, je, hiyo dua usipoisema swala yako ipo?
Swala itakuwepo, lakini ukikusudia kuiacha, kwa sababu hii rabbana lakal hamdu au walakal hamdu ni wajibu katika wajibati swala. Wajibu katika wajibati swala, athari yake ni nini? Idha taraktahu amdan, ukiacha wajibu katika nyajibu za swala kwa kukusudia, tabtulu swala, swala yako inaharibika. Na ukiacha sahwan, kwa kusahau, utaleta sijida tai sahawi, utaleta sijida mbili za kusahau. Mathalan, mtu akaacha kukusudia kukaa tahiyatu ya kwanza kwenye swala yenye rakaa zaidi ya mbili, ukaacha kwa kukusudia, si unaswali maghribi au unaswali ya dhuhuri au asri, ukafika rakaa mbili huku kaa tahiyatu kwa kupuzia tu, kamwa spotelea mbali, hii siitaki, naenda kuinuka naunganisha. Wewe kwa kukusudia kwako unaharibu swala. Lakini kama utasahau ukajikuta umekumbuka uko juu umeshasimama, hapa wewe utatakiwa ubakie huku huku juu, kwa sababu kukaa tahiyatu ni wajibu na kusimama wima ni nguzo. Imekutana nguzo na wajibu, na wajibu nguzo iko juu zaidi, yani huwezi ukaacha nguzo kwa ajili ya kurudia wajibu. Utatakiwa mwishoni mwa swala yako, yani endelea na swala yako, mwishoni mwa swala yako leta sijida mbili za kusahau. Sasa ukikusudia kuacha hii dua rabbana walakal hamdu au subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal ala au rabbi ighfir, ile ya baina ya tahiyatu mbili, wewe unaharibu swala yako. Lakini kama umesahau kutamka ukakumbuka baadaye, leta sijida mbili kwa ajili ya kurepea lile kosa.
Sawa sawa.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV2, tumefikia tamati ya kupokea maswali yenu. Kama na maswali mengine utaweka kwa ajili ya kipindi cha Fatawa Mitandaoni cha Alhamis, ambapo atakuwa mtangazaji Abubakar Ali pamoja na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdad siku Alhamis saa 11 kamili jioni. Weka maswali yako ya tume kisha yatasomwa siku hiyo. Shukran sana Sheikh, na pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo pale tulipoanza na ndugu yangu Abdul Qawi Binego mpaka wakati huu ambapo tunaelekea kutamatisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Pia nishukuru wale wote ambao tumeweza kuwa nao pamoja katika salamu kabla ya kalamu, katika Faidika na katika Fatawa Mitandaoni, kipengele hiki cha mwisho cha Asubuhi Njema. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, mimi ni Ali Abdallah Mapande, mpaka juma lijalo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.